Ai, kulikuwa kuna vuta ni kuvute kubwa ya kiushindani katika kuchukua watu ambao ni mahiri, watu ambao wanajua kufanya vitu vikubwa katika industry ya media, katika vipindi vya burudani hapa nchini Tanzania. Tukaona vuta ni kuvute kubwa sana kati ya mkurugenzi wa EFM pamoja na mkurugenzi wa Wasafi Media kwa maana ya Majizo pamoja na Sheikh Mansuri. Sasa tukaona watangazaji kutoka EFM kwenda Wasafi na watangazaji kutoka Wasafi kwenda EFM. Mfano, mtangazaji wa Wasafi ambaye alitoka alikuwa ni Masanja, akatoka Wasafi akavutwa pale EFM, na mtangazaji ambaye alitoka EFM akiwemo Maulid Kitenge. Lakini pia tukaona vuta ni kuvuta inazidi kuwa kubwa, lakini pia tukaja tukasikia habari, lakini na tuka tunaona kwamba kila kipindi cha EFM cha entertainment ambacho alikuwa anakifanya B12 na Johnny Joe kikaa kimestop, hakikuwa kinaenda. Tukawa tunamwona tu Dozen katika issue zake za kutoka mara China mara wapi, vitu kama hivyo. Watu wengi tukawa tumetengeneza mawazo ya kwamba inawezekana Dozen akaenda Wasafi, na tukawa tumekaa tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Je, itakuwa kama ambavyo mawazo yetu yamekuwa au vipi? Na siku ya birthday ya Big Joe ambayo ilikuwa ni wiki iliyopita, Big Joe alizungumza na kuweka wazi kwamba inawezekana B12 ama B dozen kuna asilimia 95 za yeye kurudi Clouds, na watu wengi pia wakawa wana judge, kila mtu akizungumza lake na wengine wakiwa wamekaa wanasubiri kuona je, itakuwa hivyo ambavyo Big Joe amesema au vipi? Sasa siku ya leo B12 ama B dozen amerudi nyumbani katika kituo ambacho kimemtambulisha na kumpa heshima ya nyota 5 kwenye ulimwengu wa redio na kwenye ulimwengu wa entertainment. Of course B12 B dozen ameonekana kufanya vizuri kinoma noma kwenye industry ya entertainment, lakini pia amekuwa mwanzilishi wa vipindi tofauti tofauti vya entertainment na vingine ambavyo amekuwa akividraft yeye alafu anawapa watu wengine wafanye. Na kwa siku ya leo sitovisema hapa, tutavitafutia siku maalum au vipi? So hii imekuwa ni rasmi kabisa, B12 B dozen amerudi Clouds FM, media ambayo ndio ilimtambulisha katika ulimwengu wa redio, lakini pia ndio iliyompika na kumuivisha vizuri kabisa katika issue zote za utangazaji. Sasa tutegemee makubwa kwa B dozen, lakini pia katika makubwa hayo tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu kabla Dozen hajatoka Clouds FM yeye ndo alikuwa akikalia kile kiti cha head ya XXL, kwa maana ya kwamba akiwa anaicontrol na kila kitu. Baada ya hapo tukaona ile deski amekalia Kennedy the Remedy katika kucontrol deski na nini vitu kama hivyo. Je, Kennedy atatoka kule Dozen arudi alipokuwa amekaa au inakuwaje? Lakini pia wakati huo huo tunawaangalia washikaji zetu ambao waliipata nafasi, je, wataendelea kuwa nayo? Kwa sababu tayari tunaona kuna timu ambayo imeongezeka. Of course Dozen ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vingi wakati wa utangazaji kwa wakati mmoja. Kuna washikaji zangu ambao wasiwasi nao kama tutaendelea bado kuwasikia au inawezekana tukaja tukawa tunawasikia kwa dakika 3 5 alafu hatuwasikii tena mpaka kesho. Na hapa nina wasiwasi na msanuaji John Jackson, utabaki kwenye drip check au itabaki kuwa unasikika kwenye dakika 3 ama 5? Oya, no comment. Kikubwa ni kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV ili mimi niendelee kukujuza kila kitu ambacho kitaendelea ama kutokea. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.